Habari za sahizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu wa channel yetu ya 4Six Tv. Ni wakati mwingine tena wa kuhabarika na kuangazia matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka kila kona ya ulimwengu. Sasa tukaangazie katika mzozo huu unaoendelea hivi sasa kati ya Ukraine na Urusi. Je, Urusi inaishiwa hifadhi yake ya silaha? Tunaona jinsi ambavyo Urusi imekuwa ikitumia silaha zake kwa wingi katika kuishambulia Ukraine. Urusi imeanzisha mashambulizi ya mfululizo karibu katika maeneo yote ya Ukraine wiki hii. Lakini baadhi ya wataalamu wa usalama wanasema hifadhi zao nyingi zinaishia, hasa za makombora ya kisasa. Ni makombora gani ambayo Urusi imekuwa ikirusha? Huku Urusi ikizidisha mashambulizi yake ya makombora katika siku za hivi karibuni, maswali yameibuka kuhusu aina ya silaha zinazotumiwa. Wataalamu wa masuala ya ulinzi wanasema matumizi ya Urusi na makombora ya ardhini kwenda angani kuyatumia kulenga shabaha za nchi kavu ni dalili ya uhaba wa zana zinazofaa zaidi. Jambo muhimu zaidi katika mashambulizi ya hivi karibuni ni kuongezeka kwa matumizi ya aina mbalimbali za makombora kwenye mapambano ya nchi kavu, anasema Douglas Barris, mshiriki mwandamizi wa anga ya kijeshi katika taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati. Makombora ya ardhini, hapo ndipo tunapofikiri kunaweza kuwa kuna kitu angalau katika baadhi ya maeneo, si kwamba yameisha kuisha, lakini inawezekana yamepungua. Urusi ilitumia makombora mengi kulenga shabaha za ardhini kote Ukraine mwanzoni mwa vita, lakini mashambulio hayo yalisuasua wakati wa kiangazi, huku baadhi ya maafisa wa ulinzi wa nchi za magharibi wakisema hifadhi zao za silaha zilikuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Wiki hii, Sir Jamil, mkuu wa shirika la ujasusi la Uingereza GCHQ, amesema tunajua na makamanda wa Urusi walioko chini wanajua kwamba vifaa na silaha zao zinaisha. Kuna ushahidi gani unaonekana kuhusu hilo? Hifadhi ya makombora ya Urusi ni siri inayolindwa kwa ukaribu na hatujui wanatumia vitu gani mashirika ya kijasusi ya magharibi kufanya tathmini zao. Lakini kuna vidokezo katika picha zinazotokana na mashambulio ya hivi karibuni. Baadhi ya picha za mabaki zimewekwa mtandaoni zikionyesha uchafu wa makombora ya S-300 ardhini nchini Ukraine. Hizi ni silaha zimetengenezwa kwa ajili ya kushambulia anga, yaani ndege, sio ardhini. Machapisho kama haya kwenye mitandao ya kijamii yamedai kuwa makombora haya ya S-300 yametumika tena na Urusi kushambulia nchi kavu. Tumeangalia kwa karibu msururu wa picha zinazosambaa mtandaoni na tumethibitisha picha tatu za mabaki ya silaha hizi nchini Ukraine ambazo zinalingana na makombora ya S-300, ingawa Urusi na Ukraine zote zinamiliki silaha hizi. Zimekuwa zikilaumiana zenyewe kwa zenyewe kuhusu kuzitungua. Tumeyatizama maandishi ambayo yanaonekana kando ya mabaki ya picha za S-300 na uwekezaji wa lebo unafanana. Vipimo pia vinalinganishwa. Baadhi ya wataalamu wanasema Urusi imeamua kutumia silaha hizi kwa sababu ya kupungua kwa makombora mengine ya ardhini. Wamekuwa wakitumia makombora machache ya masafa marefu kushambulia huko Kiev, Lviv na kadhalika. Nina hakika waliangalia hifadhi zao, waliangalia uwezo wao wa kutengeneza na wakagundua bora zaidi ni kutumia makombora ya S-300, anasema Rose Jones, mkuu wa ujasusi katika huduma ya ujasusi za Mackenzie. Je, inawezekana haya yanakaa makombora ya Ukraine? Wa Ukraine pia wanatumia S-300 katika kujihami, kusambaratisha makombora ya Urusi, na Warusi wanasema kuwa makombora hayo yaanguka chini na kusababisha uharibifu mkubwa na kujeruhi raia. Popov, afisa katika bunge la Urusi, aliiambia BBC kwamba uharibifu katika maeneo ya kiraia kama vile uwanja wa michezo wa watoto ni kazi ya mifumo ya Kiukraine na kuzuia makombora. Ni vigumu sana kujua asili ya makombora kutoka kwa mabaki yake, wanasema wataalamu wa silaha. Mlipuko wa vichwa vya vita vya kugawanyika kama vile vilivyo kwenye aina nyingi za kombora zinazoendana na S-300, zinaweza kuunda uchafu sawa kwa njia yoyote. Kwa hiyo nadhani jibu lisiloweza kutabirika huko, anasema Siddharth Kaushal, mtafiti mwenza katika taasisi ya Royal United Service. Ian Williams, mwenzake katika kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa, anasema hajaona ushahidi wowote wa mifumo ya Kiukraine kurusha risasi wakati wa mashambulizi ya hivi majuzi. Silaha gani basi nyingine Urusi inazitumia? Urusi ilianza vita kwa mfululizo wa mashambulizi ya makombora kufikia Machi 7. Pentagon ilikadiria kuwa Warusi walikuwa wamerusha karibu makombora 600 katika siku 11 za kwanza za mzozo. Mashambulizi yaliendelea kutoka ardhini, baharini na angani, kwa kiasi kikubwa yalitokea ndani ya mipaka salama ya Urusi. Aina ya silaha za Kirusi zilizorushwa ni pamoja na makombora ya Blasket na yale yanayorushwa na Iskander na makombora ya kusafiri ya Kalibr kutoka Millennium na monoali zinazowekwa kwenye Bahari Nyeusi. Makombora ya ndege ya KH-101 na KH-555 yanatumiwa na Warusi pamoja na makombora ya Tochka U yaliyohusika na vifo vya zaidi ya watu 50 katika kituo cha reli cha Kramatorsk mwezi Aprili. Uchambuzi wa BBC wa shambulio kwenye maduka ya Kremenchuk mwishoni mwa mwezi Juni ambalo liliua takriban watu 20 tunaonyesha makombora yaliyotumiwa yalikuwa ya KH-22S au lile la kisasa zaidi la KH-32. Haya ni makombora ya zamani ambayo yaliundwa awali kushambulia meli badala ya mashambulizi ya nchi kavu, ambayo imechochea zaidi maoni kwamba hifadhi ya Urusi ya baadhi ya silaha za kisasa inaweza kuwa imepungua. Hiyo ndo habari ambayo imetufikia hivi punde, jinsi ambavyo Urusi wanapungukiwa na silaha zao mpaka imefika wakati wameamua watumie silaha za kupiga ndege za angani na kuanza kushambulia ardhini. Basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six Tv.